Naitwa Engineer Isaac Shayo, sisi ndo wasimamizi wa huu mradi. Mimi niko kama resident engineer wa project. Mkataba wa mradi wa Vigwaza kati ya kampuni ya China na TANROADS ulisainiwa tarehe 18 Machi. Thamani ya mkataba ni bilioni 17.138 pamoja na VAT. Mradi huu ulianza rasmi tarehe 2 Septemba 2019 na tarehe ya kwanza kukamilika kwa mradi ilitarajiwa kuwa tarehe 1 Septemba 2020. Kutokana na sababu na changamoto mbalimbali ambazo mkandarasi aliwakilisha kwa consultant kuomba extension of time, ilionekana kwamba anahitajika kupewa nyongeza ya muda wa siku 111. Lakini katika hizo siku 111 ambazo nazo zilitakiwa zikamilike 21 Desemba, mkandarasi hakuweza kumaliza ndani ya muda ambao amepewa. Mradi kama mradi una ukubwa wa square mita 130,000 za maegesho ya magari na vile vile utakuwa na barabara hizi access road kwa awamu ya kwanza ambazo ziko 4. Utakapokamilika kwa phase ya kwanza, maana ni kwamba kutakuwa kuna majengo ya TRA mawili kama ambavyo umeona, la kwanza kule na la pili ili hapa. Alafu kutakuwa na shed and storage building pale pamoja na extension ya TANROADS buildings kama ambavyo tumeonyeshwa pale ndani. Hali halisi ya mradi ni kwamba mpaka sasa hivi mkandarasi ameshatumia miezi 15 na kazi iko kwenye 90% na ameshafanya kazi yenye thamani ya bilioni 9.46 hiyo 67. Kinachokamisha mradi kutokukamilika kwa wakati kama ambavyo nimeongea awali, mojawapo ni tatizo la uhaba wa saruji, alafu kuna tatizo la kutokulipwa kwa wakati, kumekuwa kuna ucheleweshaji wa malipo na vile vile mvua kubwa ambazo zilinyesha kipindi cha mwaka 2019 na 20 ambazo zilikava almost 50% ya duration ya project. Vile vile na issue ya maradhi ya COVID, sababu most of vipuri vya mradi mkandarasi alikuwa na import kutoka China. Kwa wakati wa COVID kulikuwa kuna tatizo kidogo la changamoto ya vipuri pamoja na upatikanaji wa wafanyakazi. Mkandarasi ameshindwa kumaliza mradi kama ambavyo ilitakiwa, lakini amesubmit notices kulingana na mkataba unavyotaka, ambazo kiuhalisia once atakapokuwa amelipwa malipo yake, manake atasubmit claim na consultant ataiangalia kama ina mashiko aweze kumshauri employer. Nawasilisha.
Leo tumetembelea hiki kituo cha ukaguzi wa pamoja hapa Vigwaza, kituo ambacho lengo lake ni kurahisisha usafiri na ukaguzi wa mizigo yote inayokwenda nje ya nchi kwa sehemu moja. Tumeona kwamba kituo chenyewe Vigwaza kiko karibu kabisa na kituo kikuu cha Kwala ambacho kitakuwa kinachukua mizigo yote. Kwa hiyo magari yote yatakuwa yanapita hapa kwa ukaguzi wa kwanza, na yale yanayoelekea nje ya nchi yatakaguliwa mara tatu kwenye vituo kama hivi. Kituo hiki kiko hapa Vigwaza, cha pili kiko pale Singida na cha tatu kiko kule Nyakanazi, mkoa wa Kagera kwa mizigo inayokwenda kule juu. Lakini kwa mizigo inayokwenda Zambia na DRC kwa njia ya chini, hiki ni kituo cha kwanza, cha pili kiko Makambako na cha tatu kama hiki kitakuwa Tunduma. Sasa leo tuko hapa tumeangalia hapa maendeleo ya mradi ambao umejumuisha sehemu ya TRA na wakaguzi wa misitu na wakaguzi wengine watakao kuwa wanafanya ukaguzi wao kwa pamoja, lakini vile vile na magari yanayopima uzito hapa kwa mzani. Kama vile mlivyoona pale, kuna mengine yamepimwa yamepita salama, mengine yamepimwa yamekuwa na yamezidisha uzito. Lazima tulinde barabara zetu na vituo hivi ni muhimu sana. Lakini pamoja na ukaguzi huu inabidi tuhakikishe kwamba wasafirishaji wanasafirisha kwa urahisi bila bughudha yoyote. Kwa hiyo hapa, hii ni mradi mzuri kabisa wa muhimu ambao utahakikisha kwamba usafirishaji wa mizigo kwenda nchi za jirani unakuwa wa haraka. Mpango wa kazi unakwenda vizuri, japokuwa naona wana changamoto kidogo, lakini wameniahidi kwamba kazi itakwisha mwezi wa tatu. Kwa hiyo mwezi wa tatu hapa tutakuwa tumekamilika tayari kwa kuanza hii shughuli. Nitoe rai kwa watoa huduma wengine, maana tutakapomaliza hapa kujenga hiki kituo tutavutia biashara nyingi, Tutavutia biashara la kina babalishe, mamalishe na wengineo ambao watakuja kuhudumia wasafiri wote wanaokaguliwa hapa, watoa huduma na wakaguzi, ili waweze kuhudumiwa hapa. Hivyo japokuwa kituo hiki kitapima mizigo, lakini vile vile kitasababisha ajira nyingi kwa wakazi wa hapa Vigwaza na wengineo. Kwa hiyo hiyo huduma nayo iandaliwe vizuri ili viende kwa sambamba na kusiwe na usumbufu wowote. Nimeambiwa kwamba mradi umefika 90%. Kwa hiyo 10% iliyobaki mpaka Machi, na waagiza TANROAD ambao mnasimamia muhakikishe kwamba hakuna uchelewefu zaidi. Ni kweli kwamba kulikuwa kuna mvua na kuna COVID, lakini hivi visiwe visingizio vya kudumu. Mvua ilijulikana, kwa hiyo kama extension ya mwisho mmetoa, muiangalie na mfanye tathmini vizuri ili kusiwepo na ubabaishaji na mkandarasi afanye kama inavyotakiwa. Asanteni.